Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tuko hapa kwenye klabu ya Yanga, tumekutana na mzee wa Utopolo, wana vibe kweli kweli. Tutataka kuzungumza naye mawili matatu kuelekea dabi ya Aprili 20. Mambo vipi kakake?
Safi safi safi, tuko vizuri, tuko vizuri na hamasa zinaendelea, bado siku moja tu twende tukamkung'ute mtu, twende tukaendeleze ubabe tuliokuwa nao. Na hisi kwenye ninavyozungumzia ubabe, hata ukimuuliza mtoto wa Mudi mnamo tarehe 5 kwenye mechi ya kwanza ukiwa mwenyeji uliwambwa ngapi? Anakuambia bwana, mimi ni kibonde mbele ya wananchi wenye hasira kali, tulimwambaga kitu cha 5. Sasa tunakwenda sisi tukiwa wenyeji. Yes, alikuwa mwenyeji, tukamwamba 5. Sasa tunakwenda sisi tukiwa wenyeji. Angalia anapokwenda kumgaragaza mtoto wa Mudi, na nitamgaragaza kweli kweli siku ya Jumamosi. Kama mnavyoona, unaambia ukimwona mtu mpaka anakimbia mji, ujue anaona kabisa balano kwenda kukutana nalo mnamo tarehe 20 kubwa kweli kweli. Angalia wananchi, hatuna hata kwekwere sisi. Tuko hapa hapa tumetulia zangu Kigamboni kambi. Wananchi tupo makao makuu tunahamasishana, hamasa inafanyika wapi? Inafanyika wapi? Lakini mtoto wa Mudi mpaka tunapoongea sasa hivi kakimbia mji. Ni kweli mnyama lazima akimbie. Ukimwona mnyama yuko mjini, huyo akufugwa huyo. Lakini wanyama sasa hivi wapo Zanzibar kule. Binadamu tuko Dar es Salaam from. Unakimbiaje ambao unaona Ikulu kabisa unapiga hatua kadhaa ushafika kwa Mama Samia. Lakini yeye kakimbia. Kwa ni jinsi gani kwamba jinsi gani anavyoweseka kuelekea mnamo tarehe 20. Moto unaokwenda kumpelekea mimi. Inaweza kajua miaka ya nyuma nishawahi kumbufua mimi yule mpaka kakimbiza timu uwanjani. Kwa hiyo kunamo mnamo tarehe 20 naona kuna mtu anakwenda dakika zile 45 za mwanzo. Naweza nikamwamba hata sababu mwisho wa siku sasa kipindi cha pili asionekane. Ni jinsi gani unavyokwenda kumpelekea moto mimi mtoto wa Mudi. Hapo damu kwetu sisi wakali wa hizi kazi.
Unadhani mchezo utaamuliwa na wachezaji gani?
Kwanza kuna master mmoja ambaye walimwacha kwa dharau kweli kweli. Sasa hivi tumemsajili sisi. Huyu muite Holland Elses Mane. Okra kiberenge yule. Yule ana hasira na wale viumbe wale mama na hasira nao kweli kweli. Alafu kuna Gerard Mkude Nungunungu naye walimwacha kwa dharau, anasema kwamba kiwango chake kimeshuka, akasema sijui mvuta bange. Lakini nyinyi wenyewe mmeshuhudia kwenye mechi za kimataifa anaitwa mzee wa kazi chafu. Yaani kazi zikiwa chafu ampelekee yeye anazisafisha zinakuwa nyeupe. Kwa hiyo unaona jinsi hawa viumbe ana hasira kweli kweli. Alafu nikiwatoa hawa watu ambao wametoka kwao waliwaacha kwa dharau, kuna master mmoja hatomsahau Manula Blockbuster one Misery Aziz Ki. Bwana yule mwamba ni hatari, mishuta unaopiga katikati ya uwanja mita 200 kamba kwenye meza ya kimataifa. Ukitaka kujua habari ya Aziz Ki muulize Manula, ukienda kwenye meza ya kimataifa waulize wale kina Mama Mary, nyewe mnaoita kina mama, muulize katikati ya uwanja blockbuster ilipigwa ile, unaambia mpaka ile wanaposema nasimamaga golikipa kwenye milingoti mitatu kapinda ule. Kwa yule mwamba ni hatari. Alafu nikitoka kuna master mmoja muite Pacome Zouzoua. Nimekwambia watoto wa Mudi kwanza nikitaja wachezaji hawa wanaweza silete timu uwanja. Hebu ngoja niwaache kwanza. Kwanza tuhamasishane tu kuelekea tarehe 20. Vinginevyo nikiendelea kuitaja miamba hapa. Alafu nikiangalia kule kwao kule chupili chupili wanategemea magoli ya penalti nani Saido. Mama mama mama. Naenda najipigia tu. Yaani kwanza unapozungumzia kwanza ni dabi. Kwenye udabi sisi tushatoa. Sasa hivi tunakwenda kucheza na Dodoma Jiji. Utofauti na Dodoma Jiji leo changamko. Huo ndio ukweli. Alafu wale watoto wa Mudi nafananisha na pombe ya ngomani. Pombe ya ngomani kila mmoja anajichotea tu. Jamani hata mpita njia juzi katoka kujichotea hapa. Ninavyomaanisha mpita njia watu wanaweza kusema mpita njia yupi? Alali. Kwani Alali wa Tanzania hii? Kajichapia juzi juzi tu hapo. Kidude kala kidude. Alivyoenda kwao kule kaenda kajidibulia tena. Tulivyorudi sasa kwenye FA tukajua labda toto lile lishakaa sawa. Kule wakaishia robo kina mwaka robo sasa anaitwa. Walivyokwenda kwenye FA dhidi ya kopesha mabeseni wale kala vidude kule. Tena ile ya kusawazisha ile wanakwenda moja moja mpaka dakika 90. Tena washukuru wale mashujaa walikuwa pungufu vingi vinavyo walikuwa na kandwa 5 kule. Mwisho wa siku walivyoenda kwenye mkojo wa penalti tukasema hapa nataka tuangalie yupi golikipa bora yupi shati. Kwao kule kuna shati. Wakawa anajitandikia mpaka sasa tunavyoongea kwenye FA hayupo. Tukarudi kwenye ligi kuu tukasema labda atakuwa imara kidogo. Aya mimi nimeenda nimecheza na Dodoma Jiji. Nimemwamba tatu pale pale nyumbani kwake. Yeye kaenda kucheza na nani wale? EF Singida hiyo. Pia sare mpaka amemsahau kocha kule. Wameondoka uwanjani, management zima ya watoto wa Mudi unaambia wanakuja kukumbuka hapo stendi. Kocha amemwacha uwanjani. Wewe anasikitika tu yule kocha na upali vua mpaka kofia sare hiyo. Kwa unaona jinsi gani yule kocha kumbe nicho kuja kukibaini sio alikuwa anawaza matokeo. Alikuwa anawaza. Unakumbuka alivyobagajuliwaga na ilikuwa timu moja ya nani wale? Walibagajuliwaga na nani? Kuna nani? Mangu nani wale? Na Tanzania Prison ilikuwa Morogoro.
Kala kidude kule. Unaambia mpaka yule kocha akaondoka, walivyomuuliza unaenda, akamwambia naenda nyumbani kwenda kuongeza kozi ya ukocha. Sasa kule nasikia matokeo yametoka kafeli kule. Sasa akikumbuka kule kafeli, akija kukutana, akija kuangalia Yanga anakwenda kukutana tarehe 20 tena, Yanga ni ya moto, huwezi amini. Sasa ukikumbuka Yanga ni moja kati ya timu ambazo sasa hivi zina historia ya kumfukuzisha kocha. Yaani unamkunguta mtu afu unafukuza kocha. Moja tulimbagajuaga tano, akamfukuza yule Robert mwenye jina jepesi kama mgogo yule. Wakamtimua. Tukaja kwenye klabu bingwa Belouizdad tukamkunguta 4, kocha akamtimua usiku huo huo. Sasa akija kufuta hayo yote, hata yeye mwenyewe haki ya Mungu anaona kabisa moto ndio kwenda kupelekewa Jumamosi. Hata yeye mwenyewe kibarua sasa hivi kinaoza. Na mpaka sasa hivi kule kwao kule, yule Tiageni nasikia kaachia ngazi. Kwa hiyo yule kaamua kujihami mapema mapema. Sasa zamu yake huyu mchicha na mimi sio mchicha tu, yule anakula mpaka matembele. Zamu yake ya kwenda kumkunguta siku ya Jumaa, tutawadunda. Kwa sababu ninavyokuambia hivi, mpaka sasa hivi kwanza wamekata tamata kwenda uwanjani sasa hivi. Msemaji wao kauli aliyotamka juzi ni jamani, nitakuwa tumsikitikie jamani. Anasema wenye roho ngumu tukutane Benjamin Mkapa. Msemaji wao ujue. Anasema wenye roho ngumu tukutane Benjamin Mkapa. Ila wenye roho nyepesi kama mapupu wasiende uwanjani. Kwa hiyo wanaona kabisa kihama anachokwenda tunakwenda kumtembezea siku ya Jumamosi. Pila Winome, pila Uyangasore, pila baba Mkanya, mara pila kiangazi, mama nitamgonga yule. Alafu watoto wa Mudi wanahamasishana kwenye mitandao, wanasema siku ya Jumamosi akidufuliwa na Yanga wanaanzisha vurugu. Naliomba jeshi la polisi tena ikiwezekana hata JWTZ waje uwanjani wadumishe ulinzi, atakayefanya vurugu jela. Kwa sababu wao wakati wenyewe tumewabagajua kuna mtu analeta vurugu. Leo tukiwa sisi wenyeji, kwani uje ufanye vurugu? Wao kama anajiona timu lao bovu aka pombe ya ngomani, wakae majumbani wao, watu waache hii siku. Tukienda pale Benjamin Mkapa, unajua wakisusia hii mechi wasije mashabiki. Sisi tutakwenda pale tukiona tumejaa sisi tu. Badala ya kusema sijui tunacheza na Dodoma Jiji iliyochangamka, tunaigeuza inakuwa kama wiki ya mwananchi. Kwa hiyo msimu tutakuwa tumefanya wiki ya mwananchi kama mara tatu hivi au mara mbili. Kwa hiyo ni jinsi gani kwamba yani mpaka sasa hivi ukiangalia mji, yani ni wa Yanga tu. Mtoto wa Mudi sasa hivi kapotea, yumo. Juzi wamefanya kikao na yule Mudi yule. Wamefanya kikao, nikawa najiuliza kikao cha section chamber wanajadili nini hawa? Sasa nikiangalia mwandishi wa habari hata mmoja hata nyuma ameshindwa kuitwa. Jamani, uongo jamani. Wamekaa kwenye chochoro, si chochoro ile wanajadiliana. Sasa nikasema unajua vikao viko aina nyingi. Kuna kikao cha vikoba, kuna kikao cha msiba. Kwa hiyo nikasema hawa watu hawa watakuwa wanajadiliana mambo ya ukinyemba. Sasa wakimaliza hicho kikao, sasa walivyokuwa na tabia mbovu, hata Mangungu ameshindwa kumi. Sasa hivi rais unamtenga, unamuita Mudi ambaye ni chakubanga chakubanga yule. Sasa tuambie kile kikao cha ukinyemba shamaliza. Haya tukutane Benjamin Mkapa. Hapo anaposema tunaenda kushinda. Kushinda kupo aina nyingi. Unaweza ukashinda hata njaa, unaweza ukakaa hata nyumbani ukasema leo kazini leo siendi nashinda. Huko ndo kushinda kwenyewe. Lakini Yanga anasema anakwenda kumkunguta mtoto wa Mudi na kwenda kuendeleza ubabe. Sasa jamani, anayetandaza soka safi mpaka sasa hivi nani jamani? Yanga. Na ndio maana hata kwenye mechi za kimataifa huko. Yeye nimeacha historia mimi kule. Nimemkunguta lakini goli limekataliwa kule. Na ndio maana sasa tuwapelekea bado tunataka goli letu. Wanakuja leo Yanga tumeifungia sasa. Sasa tuambie FIFA, hata kitufungia wachezaji hawa kina Pacome tunakwenda kuwapelekea moto klabu bingwa msimu ujao. Kwa hiyo nimwambie mtoto wa Mudi akae vizuri vizuri kwenye ligi. Vinginevyo hata nafasi ya pili anaweza sikamate. Kwa sababu ukiangalia kwenye nafasi ya kwanza mimi tena NBC tangia waanze kulithamini kombe hili, mtoto wa Mudi ajui hata lina rangi gani, analiona tu kwa Yanga. Kwa hiyo tuambie wasipojipanga vizuri vizuri, nawakumbusha nani wale kafu michuano ya kishirikisho wameifuta, wameibakiza ile michuano iliyochipuka.
Champions League na FA.
Ewe imebaki michezo na michuano ile anakwenda mwenye pointi nyingi. Mtoto wa Mudi ana pointi ngapi? Ukija nafasi ya kwanza nipo mimi. Nafasi ya pili yupo ndugu yake anamfunga madishi Azamu. Nafasi ya tatu yupo yeye. Nafasi ya nne hapa chini hapa kuna Kosi. Kwa hiyo nikimkunguta Jumamosi Azamu nani Kosi akishinda kule, akikungutwa tena mtoto wa Mudi au Kosi akishinda kule. Mtoto wa Mudi mnaenda kumuokotea nafasi ya saba huko. Yule sasa hivi yuko mabonde kuinama huko. Yaani nafasi ya juu kule na pepea mimi tu kama kumbikumbi, jua langu mvua yangu, naomba mpaka makoti mimi. Mtoto wa Mudi unaambiwa yani yuko chini pale ya Mungu. Nafasi ya pili kuna vita kali kweli kweli kati ya watoto wa Mudi. Wote wauza juisi hapa. Huyu muuza Moeneji, huyu muuza Azam Cola. Wote kuna nafasi kali kweli kweli ya wauza juisi. Kwa hiyo tuambiane nafasi ya pili tunaachia yeye na shoga yake. Shoga yake pale kuna vita kali kweli kweli. Kwa hiyo tunaachia mtu na shoga yake waendelee kudundana dundana. Lakini kule juu kule na pepea mimi tu kama kumbi kumbi. Alafu ambieni wale wanaotembea na kile kibegi. Wanaita wanasema nini? Kikombe cha vibegi, kibegi cha vikombe. Waambieni labda vikombe vya chai, lakini sio kikombe kinachokijua cha kombe la Golden Leaf, kombe la Golden Leaf nao kidume mimi. Miaka 10 tunabeba ubingwa, mtoto wa Mudi atakonisikia kwenye bomba tu. Sisi ndio Yanga. Tukiamua jambo letu tunafukuza wanyama wote, tunabaki wananchi tu mtaani.
Okay, ukiachana na ile tupe vibe. Tunaona una kiredio hapo na filimbi, tupate vibe kidogo hapo.
Kwanza mtoto wa Mudi juzi yule ame anasema Simba hata kikonda hawezi kuwa ndama. Jamani sio ndama tu, sasa hivi kashageuka kuwa paka. Na ndio maana mpaka kuna nyimbo hapa ni sio leo toka zamani Simba mbona ni paka. Kuna nyimbo hapa inaingia. Kwa hiyo niwaambie siku ya Jumamosi wakisikia hii Kamba hiyo. Hapo akisikia kile kifilimbi cha mwisho
Musonda imeisha hiyo.
nishamkunguta saba hapo. Watu tunatoka tunapepea kama kumbi kumbi tunatoka zetu nyumbani.
Ukiona manyoya jua
Hii ndio Yanga kaka. Unaona bana.
Na hicho kiredio mzee baba.
Hiki kiredio kwa ajili ya kula music kwa sababu pale tukiona muziki ule umezima, labda beti ile nani lile generator limezima au muziki wenyewe umezima ule, tunawasha tunaendelea kula music.
burudani
Kwa hiyo huu nimeweka kwa ajili ya akiba. Unakumbuka ule msema sema akiba yozi. Kwa hiyo akiba inaipiga mgongoni kwanza. Alafu kumbukeni, unajua wazee tunawathamini. Mzee amekula chumvi nyingi. Mimi ukiniuliza sasa hata kibaba cha chumvi sijafikia mimi.